Nataka nikwambie kwamba yuko mwanaume mmoja ambaye jioni ya leo anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba wewe mchawi na wewe mganga, nataka nikwambie kwamba waganga na wachawi jioni ya leo habari zao zimekufa, habari zao zimekufa, habari zao zimekufa, kazi zao zimekufa, biashara zao zimekufa. Hawatakula tena nyama za watu, hawatakula tena mgongo za watu, hawatakula tena kazi ya watu. Kwa jina la Yesu Kristo, kile utakapoharibu tena kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka nikwambie kwamba wacha hatua, kitu cha msingi ni kuchukua hatua. Wale wakoma wanne walichukua hatua, na wewe chukua hatua ya kwenda kufanya kazi ili ufanikiwe. Daudi alichukua hatua kupigana na Goliati. Najua ya kwamba kuna kina Goliati walishikilia mji huu, wakashikilia malango, wakashikilia anga, lakini nataka nikwambie kwamba hawakupata kibali cha kusimamisha mkutano, hawakupata kibali cha kufanyisha magonjwa. Watu waliofungwa, nimeona Bwana akiwafungua, nimemwona Bwana akiwafungua. Bwana yuko pamoja na wewe, usiogope. Daudi alikuwa ni kijana cha kibobu, lakini alipokuwa anaenda anamwendea Goliati, Goliati akasema, yaani wewe kijana mdogo hauwezi ukanisumbua, ninaweza kukumaliza. Na ndivyo ilivyo. Unawepo pale, mtumishi wa Mungu, wachawi wamekuzunguka, wanasema hakuna cha maombi hapa, hakuna cha kuokoka hapa, lakini nataka nikwambia kwamba ewe mtu wa Ibumbida, chukua hatua, chukua hatua. Daudi alichukua hatua, akasema ya kwamba yule Goliati alibeba na kisu, akabeba na upanga, alivaa silaha za kutosha. Daudi akasema ya kwamba ninamwendea Goliati kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Mapepo yanalia kwa jina la Bwana, wachawi wanakufa kwa jina la Bwana, waganga wanakufa kwa jina la Bwana, mizimu inakimbia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, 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 baba. Sijaona sauti za washindi hapa. Hebu piga kelele za shangwe. Sijaona watu waliochanganyikiwa kwa Yesu. Sikiliza, kama unataka uonekane kichaa, hebu onekane kichaa kwa Yesu. Usionekane kichaa kwa kwenda kwa waganga, usionekane kichaa kwa kuwafuata wachawi, usionekane kichaa. Hebu onekana basi umevurugwa na Yesu. Sijaona watu waliovurugwa na Yesu hapa. Hebu piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, piga hayo makofi ya shangwe. Ngoja nikwambie, hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa nje na Yesu. Unataka kuona ushindi kwenye maisha yako, mkubali Yesu sana. Raba kasaka, unapotuona hapa hatukuwa hivi, hatukuwahi kujua hata siku moja kwamba tutakuwa hubiri. Tulikuwa na maisha kama ya kwako, tulikuwa tunapiga urabu, tulikuwa tunavuta bangi, tulikuwa madensa. Yaani vijana unaona audience hapa, sisi tulikuwa madensa zaidi yao. Tena tulikuwa tukicheza muziki ya kina Diamond Platnumz, lakini saa ya mwana wa Mungu ilipofika, tulikubali kuchukua hatua, akabadili maisha yetu. Sasa hivi tunamhubiri Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu piga makofi, piga makofi.
Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Umejidharau kwa sababu umekataa kuchukua hatua. Tumekuita njoo basi tukuombee, hutaki. Vifungo vinaendelea kushikilia. Tumekwambia njoo basi umpokee Yesu ili ufanikiwe kwenye shamba lako, kwenye uzao wako, kwenye elimu yako. Umekataa. Sikiliza, malango adui yanakamata. Yale malango ya Israeli yalikuwa yamekamatwa na Washami, lakini hawakoma wanne wakasema hii saa ya malango yetu kuachiliwa, hii saa ya malango ya elimu kuachiliwa, saa ya malango ya uchumi kuachiliwa, saa ya malango ya ndoa zetu kuachiliwa. Ndoa yako imekamatwa, ni binti mzuri hujaolewa, ni kwa sababu lango lako imekamatwa. Elimu yako imekamatwa kijana, kwa sababu hujampokea Yesu ili amwondoe adui aliyekamata malango yako. Wewe unaendelea kushangaa na kudumaa, hadi unapozidi kudumaa ndio unapozidi kukaliwa. Mwambie ndugu yako ndio unapozidi kukaliwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza tena makofi kwa Yesu, ongeza tena kwa mfalme Yesu. Chapa kwa Bwana tena, maana wafuga jini na wachawi Jioni ya leo wametaharuki. Wacha nikuambie mtoto wa Mungu, umaskini ni mbaya, umaskini ni mbaya. Jioni ya leo chukua hatua kama Bartimayo alikaa kwenye lango, alipomwona Yesu alipaza sauti yake, lakini hakukaa mahali pale, alichukua hatua. Mtu wa Itigi, ninakwambia jioni ya leo chukua hatua, piga hatua ya mafanikio, piga hatua kwenye mashamba yako, maana jioni ya leo wachawi na wafuga majini wametaharuki kwenye mji huu, walonzi na washirikina wame